Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, nataka hapa ni kusogezee matukio mbalimbali ambayo yaliweza kutokea siku ya jana kwenye sherehe tukio la Juma Jux pamoja na Priscilla. Na hapa bwana, kuna hizi ni video mbalimbali ambazo zimeweza kupostiwa. Hawa ni Good People Gang, mashabiki hawa wa Zuchu, na huu ni mwonekano wa pili wa kwake Zuchu, ukiachilia mbali na ule ambao aliingia nao. Huu ni mwonekano wake wa pili. Zuchu jana alivaa nguo tatu. Kuna mwonekano ambao aliingia nao, kuna huu wa pili, alafu kuna kijola ambacho alikivaa katikati ya usiku huko. Na hapa Good People Gang wameposti na kusema second outfit. Na hapa huyu akaja akasema second outfit kwenye harusi za watu. Huyu akaja akasema pia kwamba ikikuuma meza wembe sio shida zake, kwa sababu kwamba mchawi akachelewa kuwanga. Huyu hapa kwenye peji za watu nyo anasema sasa ulitakaje kondoo wewe? Akasema kwamba hujalala kumbe bado unamfuatilia Zuchu. Wewe ni shabiki. Anasema kwamba basi meza dawa kabisa, maana kuna na third outfit. Yakasema kwamba just block. Anasema we don't want a bitter soul here. Yakasema pia kwamba for your information it's kwamba it's three outfit. Huyu akasema kwamba hata zikiwa 10 kwani kuna shida? Huyu akaja akasema wewe inakuuma nini? Hebu kunywa maji ulale huko ovyo. Kwa sababu kwamba at someone's wedding, anasema kwamba what a shame if the separate was a person, akaweka emoji za kucheka. Kwa sababu kwamba ingia kwa chupa pasuke kama imekuma. Kwa sababu kwamba huo ni wivu tuna utakuwa. Anasema kwamba na picha ya Jesus kabisa kwenye peji yako, lakini bado unakuwa na vitu vya kijinga. Kwa sababu kwamba maskini, yani uko busy kumfuatilia Zuchu, da wewe ni shabiki mpaka unatia huruma. Yakasema kwamba tunaoamini Simba atamuoa Zuchu wetu mwaka huu, basi like hapa. Huyu akaja akasema kwamba poleni, hasa kwamba pole yako wewe kijuso. Huyu akaja akasema tuko hapa na tumejaa tele. Yakasema kwamba you have taught me how to mind my own business, the way I was hurt for you. Huyu akaja akasema kwamba me too girl. Anasema I was like not with him again but yesterday I was dumped. Anasema kwamba so it's pain for me. Let me mind my own business from today onwards. So huyu hapa anasema kwamba kiukweli ilimuuma cause alikuwa anajua Zuchu na Diamond Platnumz ndio hivyo basi tena daima na milele, lakini ndio hivyo amerudiana. Kwa sababu kwamba Zuchu alimahotla chopa kabashi yani kwa kifupi Zuchu Kanjibai. Hawa ni masirizi ya nadhani kitu kama hicho, sifuatiliagi mimi haya mambo. Yakasema pia kwamba unajuaga kufunika kwenye shughuli mwaya. Anasema Zuchu liwaka sana siku ya jana. Yakasema pia kwamba ila hajafunika yule mtoto bado kinda. Yakasema kwamba bado kinda na wakiwekwa na Zuchu utasema Zuchu ni mdogo wake kabisa. Yakasema kwamba shogo umependeza sana hata kushinda mwenye harusi. Anasema je, yako sasa itakuwaje? Yakasema kwamba tuombe Mungu apendeze, maana watu kama hawa siku yao ikifika unashangaa ghafla mpambaji kazingua hadi tuanze kwamba hadi tuanze, afadhali yule aliyempambia siku ile Jux. Anasema mashallah, anasema tena nguo zote tatu amependeza sana. Huyu akasema pia kwamba my black beautiful, no mikorogo no kujichubua. Kwa sababu kwamba mashallah, husida iwe mbali na wewe, vimacho viwe mbali na wewe. Kwa sababu kwamba hii ndo alipendeza sana isee. Kwa sababu kwamba Zuchu unaolewa mwezi wa 4. Kwa sababu kwamba mashallah stunning. Kwa sababu kwamba bado yako tu shogangu kabla ya mfungo. Kwa sababu kwamba we Zura, wewe shogangu umependeza mno, umebaruza na zaidi. Yakasa kwamba so cute, akamtagi Zuchu na kusema you are the next. Yakasa kwamba dreams.
Huyu akaja akasema pia kwamba and so how can I help you? Akasema kwamba tunasubiri yako Zuchu. Akasema kwamba una damu ya nguo sana Zuchu, ulipendeza sana mashallah. Akasema pia kwamba if cutie was a person, kwa sababu kwamba mashallah umependeza sana. Beautiful Zuchu, umependeza mno Zuchu. Akasema kwamba Zuchu, you are amazing. Kwamba you are amazing. Huyu akasema pia kwamba okay, sweetie, wanani huyu jamani amependeza hivi. Akasema kwamba bi mzuri wetu. Huyu akaja akasema kwamba kwa nini usimove on tu dada, kwani lazima udate na Diamond? Huyu akaja akasema pia kwamba Queen, kiukweli uliua sana kwenye hii outfit. Kwa sababu kwamba beautiful, inshallah, we praying for you mama. Akasema pia kwamba kanoga sana, anasema kwamba bebi wangu mie peke yangu. Anasema kwamba yani mimi anampenda huyu dada mpaka nakufa. Huyu akasema kwamba da Zuchu umebaruza sana, mpendeza sana Zuchu. Kwa sababu kwamba Zuchu jana alipendeza sana ise kama tu harusi yake. Akasema pia kwamba keep showing up and clapping for others till your turn comes mama. Huyu akaja akasema pia kwamba kapendeza sana. Huyu akasema pia kwamba DZ, mbona kama mekamia sana ise. Si kwa kupendeza huko. Akasema kwamba amelipendeza sana Zuchu, wewe pamoja na mpenzi wako Simba. Akasema kwamba beautiful Zuhura, Zuchu mashallah. Huyu akaja akasema pia kwamba aliachaga kusuka yale marasta yake. Akasema kwamba even D, Chad mama, nowhere a second outfit. Yakasema kwamba love you so much my queen darling wangu Zuchu, love you my Zuchu. Da Zuchu subiri nirete kamati ya wachawi, Mondi akuoe, Mondi atakuoa tu usijali.